Them skill archie. Sean da Paul, some give it up, some give it up, some give it up.
Hello, what up, good people, and welcome to Kcity Africa YouTube channel. Don't forget to like, comment, and share your thoughts, and also, most importantly, don't forget to subscribe. Now, sijui kama umeona hii video, I don't know, sijui kama umeiona, like so crazy. Being a Gen Z, it requires, yani inahitaji energy. Being so energy, you're so energetic, and being around with crazy friends. I mean, when you hang around with crazy friends, you also must be crazy. Yeah? So sijui kama umepata chance ya kuona hii video, sijui kama mimi nimeipata late ama ndio imetokea, but I like this vibe, this new Gen Z vibe. Yeah? Check out this video. So at this moment mimi nilikuwa na expect, eh? Place iko calm, Hakuna story mingi, hakuna kubonga sana, like someone is trying to rehearse. Una rehearse ile pain yenye umepitia huko nyuma, zile manduru zenye umekuwa ukipiga, zile matusi zenye manasi wamekuwa wakikupatia and so on. Nilikuwa na expect mtu sasa akiwa anaangalia mtoto tu hivi and she's all over crying tears of joy, or maybe tears of pain. Pale ni pale pa unapatanga like if kama ni first time ya msee anatembea tu pole pole hivi, like ni kama hataki mguu ikanyage chini, tiptoeing mos mos, like you don't want you are, like you feel like ni kama mguu ikanyage chini because you kind of feel kama una feel uchungu sana. But the funny thing ni vile ama Gen Z wameamua kugeuza hii stuff ikakuwa ni kama like it's nothing, like it's fun, like giving birth ni kama fun. Huh? I don't know how this was accepted pale OC, but hapo ni kwa maternity obvious, because alikuwa ashajifungua mtoto and so on. I don't know how they accepted this to happen, but I like the vibe of it. I just love the vibe. I just love the kind of friends that she has. So the friends decided to show up and do what they do best. I know maybe the see ile time yenye unakaa una feel like umeboeka, hujui what to do next. You think that you're alone, then boom, your friends show up. And they decide to make you smile. They decide to put a smile on your face. So huyu demu alikuwa ameenda kujifungua. So ako pale in labor, ashajifungua, mtoto ako fine. Ameachilia mtoto pale, alafu then gang gang, boom. Gang gang ya mabeshte wa kwake ndio hao washakuingilia. So vile gang gang ya mabeshte wa kwake amekuingilia, wakaamua hapa hatutoki hivyo bure. They decided to go crazy. And crazy with what? So they decided to shake what their mama gave them. So hapo kwa maternity ward ilikuwa ni kama I don't know whether it was a twerking competition or what. So the friends started to twerk. Na nimeona even the one mwenye alikuwa ametoka kujifungua, she was twerking. And the most amazing thing ni eti huyu demu amejifungua na hajamaliza hata 24 hours and she's twerking. I don't know, sijui hiyo joy vile mabeshte zake walikam ilifanya hakufeel pain yote, ama ni vile joy ya kuona mtoto wake ndio ilifanya like she forgot hiyo pain alikuwa amepitia, ama ni wale wenye wanaitwanga, sijui vile wanaitwanga, kuna wale ambao like they don't feel any pain. Sasa anaenda pale na washamalizana na hiyo shughuli, ametoka hapa anaelekea kwa nyumba, like hey, mimi niandikie leave out, mimi nitoke, I'm tired of being this place. Mimi nasema those are the kind of friends that we need. Ukiwa kwa trouble wana show up, ukiwa like they cheer you up. You know, when you hang around with crazy friends, you have to be crazy. Si kama wale mabeshte, ushaona msee like you're in trouble, umetoka ni kama wife ametoka ameenda amejifungua ameenda maternity, and Una expect wife anakuanga na mabeshte, si ndio? So you expect, okay, now she has friends and because I'm going to work, sa itakuwa hivi, mi nikienda job, one of our friends atakuja, ata show up na some, maybe some gifts or some goodies, some food stuffs and so on. So she's gonna be okay wakikuja. So me, I'll get a chance to go to work, but boom, you get a shocker.
Hata asipokuja na food stuff, she's just there.
No one shows up. Waongojea like hata bure hivi mtu hawezi kuja na mikono tupu amsalimie. Na ukishajifungua, umejifungua, umetoka hosi, umecome home, they still don't come. And they used to be your friends. I don't know kama hapo unakonga ushaweka kwa ma exes, so ex friends, eh? Because they don't show up when you need them. As you see, there's that kuna kale ka feeling una feel like I need someone to be there, I need my friend to be at least, eh? Ushaika pale maternity, like uko maternity hapo, ushajifungua, then your neighbor, Something like this which is happening on the video, mabeshte wake wamekam pale wana vibe na yeye, they are so happy, cheering up, singing songs and so on, and then there is you at the corner kwa kitanda pale umelala na mtoto wako, wondering like, is my husband going to come? Uko pale, the only person that you are expected to come is your husband, and he is at work. Like wale mabeshte wako wenye unafikiria wakuje, hadi ukiwekewa million bob uambiwe like bet on them to come, hiyo milioni inaenda tu hivyo, because no one is going to show up at all. Tuachane na story mabeshte, kuna wengine hata ma family members, like they don't show up. And the only excuse they have when you meet them after ushajifungua, of course umeenda home, ni nini? Ni eti, but then unajua siwezi kuja kuona mtoto bure hivyo, sina gift and so on. So ndio maana nilikuwa na take my time nipate ka gift. Naitwa Kenya. So kuna wale wamebambika na nimeanza kuona this trend, I mean it's kind of new trends for the Gen Z. Nimeona like not one video, nimeona some few couples wamefanya hivi, and which is a good thing if they're supporting each other. Like ukiwa pale usi feel lonely. I was feel like ni kama just because umepata mtoto, your friends watakuneglect, wataacha na wewe. Of course kuna wale ukishapata mtoto wanaona like you're not part of them, because the things that they want to do you can do them. Wanataka wa hang out waende wa rave nini and so on, wana feel like wewe kukubeba ama kukuinvolve in their plans utakuwa unawa drag ama unawa drag behind. So of course kuna wale my friends wenye you just have to let go, na kuna wale ambao wana stick na wewe, those who are understanding. So it's part of life. So once ukishapata mtoto, there are some things that you need to adjust in your lifestyle. I expect to lose some friends. Because decisions zako making, you see, unaona decisions zako mingi zinatakuwa ukimake zitakuwa based on the child. You know my baby this and what, you know my baby, oh, usiku hajalala ananisumbua. Yeah? Nimeona nguo fulani ya mtoto and so on. And your friends are there talking, but then have you seen this new song? But then kuna ruracio sijui ni ya nani, sijui Khaligraph Jones anakam perform wapi. You see, your niche conversations kinda different from theirs. So hapo itabidi umevumilia kidogo kidogo. Anyway, so nimeona hii trend inaendelea, so I kind of feel like I should try it maybe in the next 2 years from now, 3 years from now. Na sasa hata sisi we shake, shake, shake. Eh? We need to invite people. Hata mabeshte wasipokuja, we are going to hire.
But in the next how many years?
Eh? We are going to hire, tuna hire akina Priki wakuje. Eh? Akina Kolo Blue, they come to shake. Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like and comment and also share your thoughts. Tell me what you think about this video. I'm going to post the video, so tell me what you think about it, and don't forget to subscribe. And as I always said, always tell a friend to always tell a friend. Kcity Africa is the channel to subscribe to.